Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwenye tafakari yetu ya siku leo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2022, Jumanne katika juma la 19 la mwaka C wa Kanisa. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 2 aya 8 hadi ya 3 na sura ya 4. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 5, sura ya 10, sura ya 12 na ya 14. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Wanafunzi walimwendea Yesu wakisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Na yeyote atakayempokea mtoto mmoja mfano wa huyu kwa jina langu, amenipokea mimi. Angalieni msidharau mmojawapo wadogo hawa, kwa maana nawaambia kwamba malaika zao mbinguni siku zote huutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Mwaonaje mtu akiwa na kondoo 100, mmoja akapotea? Je, hawaachi wale 90 akaenda mlimani na kumtafuta yule aliyepotea? Vivyo hivyo haipendezi mbele za Baba yenu aliye mbinguni kwamba mmoja wa wadogo hawa apotee. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, wazo kuu katika somo letu la leo ni kufanana na watoto wadogo katika uongofu wetu. Yesu leo anatufungulia mlango mwingine wa kuingia katika ufalme wa Mungu. Anatupatia mfano wa mtoto mdogo ambaye daima ni mpole, mnyenyekevu, msikilizaji na asiyewaza mabaya kamwe. Mtoto mdogo ni mwepesi wa kupokea na kutenda anachoambiwa. Kumbe Yesu leo anatutaka kufanana na mtoto huyu na kumfuata yeye. Wapendwa, habari hizi za mfano mdogo wa mtoto mdogo hatusikii tu katika Injili ya Mathayo, bali tunasikia pia katika Injili pacha nyingine mbili, ambayo ni Injili ya Marko sura ile ya 10 aya ya 13 hadi ya 16, lakini pia katika Injili ya Luka sura ya 18 aya ya 15 hadi ya 17. Sehemu hizo mbili za Injili zinazungumzia habari hii moja ya mfano wa watoto wadogo. Yesu anasisitiza kwa asiyepokea ufalme wa mbinguni kama watoto, basi hajampokea yeye bado. Katika somo hili tunajifunza fadhila hii ya unyenyekevu na kujishusha. Katika unyenyekevu ndipo kuna kusikilizana, na hatutaweza kusikilizana endapo mmoja atakuwa juu ya mwingine. Kumbe kukubali kuwa mdogo na kunyenyekea ndipo kunaleta heshima na ukuu zaidi. Hii ndiyo sababu ya Kristo kutoa mfano wa mtoto mdogo na kuwa mtoto husikiliza, huamini daima na huwa mwaminifu. Wengi wetu tunapokosewa tunanuna, tunakasirika, tunaweka vinyongo na wakati mwingine kuapa kutokupatana kabisa. Leo tunaalikwa mimi na wewe kubadili mtazamo wetu, kugeuka na kuacha njia hiyo, kufanana na mtoto mdogo. Mtoto mdogo anaweza kucheka wakati wote, kufurahi hata kama umemuuzi muda fulani. Haifai kutafuta heshima na ukuu wa maisha haya kama tunavyofanya kwa kama walivyofanya wale wafuasi wa Yesu. Kristo anayestahili, Yesu anastahili, anayestahili ni Kristo aliye mfalme kweli na mshindi wa mauti. Tumwombe Mungu atufundishe kuishi fadhila ya unyenyekevu ili tuweze kufaa kuishi katika Kristo kama yeye mwenyewe alivyotufundisha. Tumsifu Yesu Kristo.
Tafakari hii imetolewa nami Frateri Raymond Madaraka Shao wa Jimbo Katoliki la Tanga.